Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mikinduri, nyinyi mtajipanga na hiyo ajira? Muko tayari? Muko tayari? Kama uweze kupata kazi kwa mjengo, utapata kazi kwa kampuni ya simiti, ama upate kazi kwa kampuni ya chuma, ama upate kazi kwa mambo ya carpentry, ama upate kazi kwa mambo ya mason, ama ukuwe electrician. Hata mtu ya mkono unaweza kufanya, ama ukuwe transporter ya mawe, ama ukuwe transporter ya kokoto. Hiyo kazi yote wewe mtu ya Mikinduri utashindwa kujipanga, si ndio? Kama uwezi ya architect, si ujaribu ya electrician ama ya plumber ama hata kazi ya mkono, ama namna gani? Watu ya hapa tuko pamoja? Mnasema niendelee nipange hiyo kazi? Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi nataka mnisikie. Kwa ile projects yote nimelaunch Kenya, kuna vijana 130,000 wanafanya kazi saa hizi kwa mpango ya housing. Na mpango yetu ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa na vijana 300,000 ambao watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Vijana wa Mikinduri, muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana aje? Si tulisema kazi ni kazi? Ya pili, mimi nimefika hapa tena kwa sababu ya program ya digital jobs. Kwa sababu mbali na program ya housing ambayo tutatumia kuzalisha ajira, tuko na program ya digital jobs hapa katika Tigania Technical Training College ambaye nimetoka saa hii. Pale tumeleta kompyuta 100 jana. Pale tumeweka internet jana, kwa sababu tunataka kupanga vijana wa hapa Tigania East vile tunapanga vijana wengine wa Kenya kwa mambo ya digital skills, digital learning na digital jobs. Mimi nimezunguka duniani kote, wa Marekani, watu wa kule Ujerumani, watu wa Ufaransa, wale wa kutoka UAE, wametupatia nafasi nusu milioni ya hawa vijana kufanya kazi ya digital jobs. Sikizeni watu wa Mikinduri, tunaelewana? Hizo kompyuta mimi nimeleta pale haitoshi, bado tutaleta kompyuta 1,000 Tigania East. Wewe Mheshimiwa Mpuru Aburi, si ndio? Maneno ya no peu weka kando kwanza, tufanye kazi, ama mnasemaje? Aweke kando, si namna hiyo? Sikizeni, sisi tumebadilisha sheria. Ngojeni nyinyi. Sisi tumebadilisha sheria kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF ambayo sasa mbali na CDF kutumika kujenga shule, sasa tutatumia pesa ya CDF, na huyu mbunge wenu asikie vizuri, tunajenga ICT hub 5 hapa Tigania East. Kila ward, iko wards ngapi hapa mheshimiwa? Kila ward hapa Tigania East, huyu mheshimiwa wenu atajenga ICT hub ya kutosha vijana 300. Mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaweka internet, na mimi nishapanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi vijana wa hapa Tigania, kazi yenu ni kuripoti kwa ICT hub. Sisi tuko na walimu watawafundisha. Course ya digital skills ni mwezi moja, ukizidi sana miezi miwili, na unaweza hata kufanya kazi hiyo kwa Kimeru. Nyinyi mnanisikia? Tunaelewana? So mimi nataka niwaulize, kwa sababu mimi nimepangana na huyu mjumbe wenu, ndani ya miezi 9 ICT hub ya hapa Tigania East itakuwa tayari. Nyinyi vijana, mimi nataka mnisikie kwa makini. Vijana mko? Vijana mko? Pale kwa ICT hub iko nafasi ya kazi. Wewe kazi yako ni kwenda pale, tutakuwa na mwalimu atakufundisha digital jobs, alafu baadaye digital skills, alafu baadaye wewe utafanya kazi. Nikiongea na nyinyi hapa munisikize. Tuko na vijana in the last 1 year Tuko na vijana 120,000 tayari wanafanya kazi ya digital jobs. Nia yetu, by the end of this year we must have between 300,000 and 500,000 young people working on our digital jobs platform. Na mimi nataka vijana wa hapa Tigania East wasibaki nyuma. Nyinyi vijana wa Tigania East tuko tayari? Nauliza nyinyi, kufinya kompyuta itawashinda? Itawashinda? Kazi ya huyu mjumbe wenu ni kujenga ICT hub. Huyu Owalo waziri wangu ataleta kompyuta. Huyu waziri mwingine ataleta mtandao ama internet. Sawa sawa. Na mimi tayari nishawapangia kazi inawangoja. So ni kwa sababu tunataka kila kijana wa Kenya ili tutatue matatizo ya ukosefu wa kazi, tupange ajira ya hawa vijana. Vijana, mmenisikia? Watu wa Tigania tumeelewana? Mnasema kazi hiyo iendelee ama isiendelee? Sasa mimi nataka niwaulize. Ati kuna ule mtu ya kitendawili anasema ati ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee. Mimi nikamuuliza, wewe hautaki hii kazi iendelee, unataka kufanya nini? Ati amepanga maandamano. Kwani vijana wataenda kufanya kazi kwa maandamano? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani jameni? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja?